Nianze kwa kushukuru sana. Ulitoa maelekezo kwamba mwaka 2024 unataka Tanzania iazimishe siku ya mazingira duniani kwa kishindo. Safari hii tumeianza kama siku 5 zilizopita. Siku ya kwanza Mheshimiwa Waziri Jafo alitoa public announcement kuelezea Tanzania kwamba tunakwenda kuazimisha siku ya mazingira. Tarehe 29 Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais alizindua mradi wa kurejesha ardhi iliyochakaa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwaka 2023 dunia imeripoti joto la juu kabisa kutokea tangu kuumbwa kwake, na dunia imeripoti ongezeko la nyuzi joto 1.4 ambalo matokeo yake tumeyakuta mwaka 2024 ambayo imepelekea hali ya hewa kuchafuka duniani, na sisi Tanzania tumepata effect kwa kupata vimbunga ambavyo hatujawahi kuviona. Kwa hiyo siku ya Jumatano Mheshimiwa Waziri Jafo aliongoza juhudi za ofisi yako katika kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi kwa kuzindua miradi ambayo inapelekea kurudisha ardhi iliyochakaa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, siku ya Ijumaa tulikuwa na kongamano ambapo ofisi yako pamoja na wadau mbalimbali walijadili na kutafakari nini tufanye kuokoa hali inayoendelea. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, siku ya Jumamosi uliongoza mapambano makubwa ya kufanya usafi katika miji yetu. Wewe ulikuwa pale Dar es Salaam pamoja na Mheshimiwa Naibu Spika. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu aliongoza mapambano kule kanda ya Ziwa katika mkoa wa Geita, na tumshukuru sana Spika wa bunge letu aliongoza usafi katika jiji la Mbeya kwa maana kanda ya juu kusini. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu aliongoza usafi katika jiji la Arusha, na nipende kuwashukuru sana wakuu wa mikoa wote waliofika. Kila mkoa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ulifanya usafi. Kwa mara nyingine, siku ya Jumamosi Tanzania imefanya usafi. Tupigie makofi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, siku ya Jumatatu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu alizindua maonyesho makubwa kabisa yanayohusiana na mazingira na taasisi nyingi za serikali zimejitokeza pamoja na sekta binafsi. Na leo Mheshimiwa Makamu wa Rais unahitimisha siku ya kilele cha mazingira duniani. Tarehe ya 5 leo mwezi Juni, dunia inaazimisha kilele cha mazingira duniani.